Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ujue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba yupo nafasi ya pili na bado anaendelea kuweza kuzisaka point ili kwa ajili kuhakikishia kuelekea kwenye nafasi nyingine ya juu zaidi, kwa sababu sasa hivi bado anazidiwa pointi na klabu ya Young African ambayo ipo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na alama 60. Tofauti ya michezo ambao wanazidiana, hakuna mchezo ambao kila mmoja anamzidi mwenzie, bali imebakia michezo 6 tu kwa kila mmoja kuweza kuhakikisha anazitetea pointi zake. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu leo hii kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ukiweza kuwakutanisha Azam FC wakiweza kuwaalika pale Chamazi Complex Simba Sport Club, mchezo ambao umepigwa majira ya saa 1 ukiweza kushuhudia na mchezo huo wakati na niko studio hapa, ni mchezo ambao bado unaendelea huku magoli ikiwa ni 1-1, unaona bana, huku goli la kwanza likiweza kufungwa na Rogers Kora wa Azam FC, bao la pili likiweza kufungwa na John Raphael Bocco. Msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara tutizame kuanzia nafasi ya 4. Nafasi ya 4 yupo Namungo akiwa yeye ana michezo 23 tu amecheza mpaka sasa hivi akiwa na alama 33, huku nafasi ya tatu yupo Geita Gold akiwa na michezo 24 anashika nafasi ya tatu akiwa na alama zake 34, huku mnyama Simba yeye anashika nafasi ya pili ana alama 50. Wakati huu mchezo unaendelea tayari ana michezo 24 ana alama 50. Kwa hiyo endapo akiweza kufanikiwa kuweza kumaliza mchezo huu akiwa anaongoza, basi zitapanda na zitafikia alama 52. Kwa hiyo nafasi ya kwanza inabakiwa na Yanga, yeye akiwa na alama zake 60 akiwa na michezo 24. Kwa hiyo unaweza ukaona Azam yeye sasa hivi yuko nafasi ya 5, unaona bana, ameweza kushushwa kweli kweli, yuko nafasi ya 5 akiwa ana alama zake 33. Kwa hiyo naye Azam leo akishinda anakuwa na alama zake zinafikia 35, kwa hiyo anapanda mpaka nafasi ya tatu. Kwa hiyo tusubiri mchezo huu uweze kumalizika, ikiwa sasa hivi ipo dakika ya 87, bado ni 1-1. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani msimu huu ni nani anakwenda kumaliza nafasi ya kwanza na ni timu zipi zinakwenda kumaliza katika nafasi ya 4? Twende kwenye uwanja wa comment, tuanze kushare hapa.